Nafikiri mgomo sasa umeisha, eh?
Ai, mgomo wa wahudumu wa matatu umeisha, umefutiliwa mbali rasmi jana, umesitishwa, sorry.
Ehe. Ama umesitishwa? Ehe.
Umesitishwa kwa muda wa siku 7.
Yes.
Kwamba hizi siku 7 ziwe za majadiliano kuona kesho na mustakabali wa taifa hili kuhusiana na mambo ya mafuta na bei na gharama yake itakuwa namna gani.
Yes. Ndio. With all due respect, eh?
With all due respect. Jamaa ametrend yule bwana.
Sasa hapa ni kuchezwa ama unajua sasa hizi siku 7 wacha tu nijiulize kama Mkenya, hizi siku 7 ambazo with all due respect tumeambiwa kwamba tusubiri, iwapo hizo siku 7 zitapita, unaona kuna lipi litageuka katika siku 7?
Ah, Emma. Emma bwana. With all due respect, kwa nini tuambiwe ni total shutdown hadi mafuta yapunguzwe bei, alafu tunakuja kuambiwa 7 days zinatolewa ati kwamba majadiliano yafanyike?
Yes. Yes. Ndio. How long does it take kwa mtu kuweza kufanya maamuzi kuhusiana na kitu?
Even a minute, even 2 seconds, you can make, yes, a matter of yes or no.
It's a matter of yes or no. You mean? With all due respect.
Tumechezwa, eh? Sasa nani aliyechezwa hapa na nani aliyecheza mwenzake? Hizi siku 7 zitakuwa zafanya nini?
Pwagu kapata pwaguzi.
Halafu yule mhudumu wa matatu, yule anayeendesha, yule ambaye ana own matatu, ambaye order ilitoka kule juu kwa viongozi, usiweke matatu barabarani, hakuwa kwa mkutano, hakuwa katika mkutano, wale wawakilishi ndio walikuwa.
Yes. Lakini nikuulize swali. Haya, hizo siku 7 haidhuru.
Haidhu.
Tutasubiri tuweze kuangalia.
With all due respect.
Lakini with all due respect tena. Huku kwenye matatu hizi bei. With all due respect. Si turudi pale tulipokuwa kwanza.
Tungoje hizi siku 7.
Tungoje hizi siku 7.
I support you with all due respect.
Hapa naona tunachezwa.
Hii manake
Tumeambiwa tusubiri siku 7, lakini bei pale katika matatu haisubiri siku 7. Why?
hizi siku 7 wakati tunasubiri, si with all due respect turudishiwe ile nauli yetu iliyokuwa ya zamani tukilipa.
With all due respect. Hapa kuna kizungumkuti.
That is Kenya for you.
Lakini tunafurahi kwamba tumerudi makazini. Leo ilikuwa shwari tu, mahoni kila mahali, pi pi pi.
Manake watu
Watu wana hasira, by the way.
na muziki.
Watu walikuwa na hasira leo, yani barabarani unapishana na matatu.
Wong, wong.
Vipi bwana? Si twendeni taratibu bwana.
Ai.
Anyway, mgomo umeisha ama mgomo umesitishwa.
Ai, ai.
Tunasubiri siku 7 msikilizaji tuweze kuangalia.
Kenya hii.
Mama Sofia Bamburi wasemaje?